Naitwa Abdirizak Ali Salat na marehemu ni baba mdogo, ndugu ya mzee, na justice imetolewa leo mwaka 30 Anthony Muriithi Nyaga amefungwa, lakini pamoja na hayo tulikuwa tunatarajia miaka 50 au 60 au angefungwa maisha, kwa sababu alichokifanya ni dhulma ya hali ya juu, ni ukosefu wa nidhamu, na ametuhumu kama sisi kama wana Kenya, ametutuhumu vibaya sana, na hatukutarajia jambo kama hilo kwa sababu ni kwetu nyumbani ambayo kisa hicho kilifanyika. Na sisi tunasema tunashukuru kwa siku ya leo kwamba amefungwa miaka 30, ingawa tungetarajia afungwe zaidi, lakini tunashukuru Mungu kwa yote, manake kile anachopanga ni Maulana. Asanteni sana. Na sisi kile tunasema akijaribu kuapili bado hatuwezi kumwacha, tutafuatilia hata sisi hii kesi, manake tumefuatilia kwa muda mrefu, na sisi kama familia ya marehemu tuko sote hapa kwa huzuni, tunakumbuka ndugu yetu au baba yetu, na tunashukuru serikali ya Kenya pia kwa kutupatia manufaa makubwa ambayo ni security wise.
Iko sawa Kithembe?
We thank the government of Kenya. And the brutal murder that was done there in Takaba, it brought chaos there in the town of Takaba, because the local citizens there, they did not like what they saw there. So that was terrible. We condemn this thing in the highest term possible. This is not fair. This is not right. Hii ni makosa kubwa sana. Anazungumza kwa uchungu kabisa. Asanteni sana.
My name is Sumaya Hassan Salas. My late father is Hassan Salad Muhammad. My dad is in grave almost 2 years now, and it is very hard for me. Alhamdulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Whatever happened has happened. I thank Allah. That is all I can say, because whatever has happened is unbelievable. This guy was working for my dad almost 9 good years, and my dad was treating him like his son. But unfortunately, this guy was just wanted to kumaliza babangu na kuchukua mali zake. Finally, today, with the truth and with the fact, justice is served. Alhamdulillah, that is all I can say.
Kwa majina naitwa Ahmed Hassan, ndugu yake marehemu Hassan Salad. Ni huzuni kubwa sana kama family. Tumefuatilia hii kesi kwa miaka 2 sasa. Hatuwezi rudisha uhai ndugu yetu, lakini angalau kupata chepe la justice kidogo, angalau tunapata imani kidogo. Haitoshi ile punishment ambayo amepata, lakini tunasema alhamdulillah. Ifanyike hivi hivi kwa pia ndugu zetu wengine wa Kenya ambao wanapata shida kama hizi. Watu wanaua, wanapotelea. Huyu ni Mungu ametusaidia, tumempata na tumefanya bidii kama familia, tumemtoa Mbeere huko kwao baada ya kumuua ndugu yetu kule sehemu ya Mandera na kutoroka kilomita zaidi ya 1000. Mungu amesaidia, tumempata na leo tumepata haki. Angalau tuna matumaini kwamba kweli tuna serikali, isipokuwa serikali kidogo itilie mkazo hapo kwa punishment. Badala ya miaka 30 weke 100 ama maisha. Angalau tunakuwa na matumaini kidogo. Ni shukrani tu tunatoa. Bado tuko kwa hiyo safari, haturudi nyuma. Hata kama atasema atapili, we still firm, we'll follow up to the later, tuhakikishe kwamba huyu muuaji amekaa mahali ambayo inatakikana, na tunashukuru.
Maxamed baa la yiraa, nin reer Gaarees aan ahay. Ninkii hadda ka horna aan sheegay oo ninkii walaalka annaga ahaa ee reer Mandheera district ahaa Taagaaba ku dilay, maanta la xukumay muddo yar oo 30 sano ah la xukumay. Xukunkaasna waa nagu yaryahay, ha ahaata, laakiin awood annaga ma lihin, dowladda awoodda leh oo xukuntay muddo 30 sanaana la xukumay, umana dheregsanin, laakiin ninkii waa la xukumo, gacan dowlad baa yuu ku jiraa. Annagana hadda ma aragtay wax weyn oo aan sii sheegayna ma jirto. Ninkii waa la xukumay, inkastoo muddada ay ku yartahay, inaan haddana aan ma aragtay complain kale aan ka geysanaan damacsannahay. Saasaa jirtaa, ninkii waa la xukumay, saasaad ogaanaysaa. Waxaan inaan ka qaadanaan diyaar u nahay. 30 sano waa inugu yarta. Haddaan nahay ninkii uu wiilka ka dhashay, ciddii wiilka ka dhashay aan nahay, 30 sano waa nugu yarta, uma dheregsan. Ilmo badanna wuu dhalay, xaas weeye. Waxaan codsanaynaa ninkaas isaga sidaan rabna noogulama xukumin, laakiin annaga awood ma hayne, dowladda awood haysaaye.
Ilaa wa ilaa annaga maaragtay sida iyada inaanan ku dhaafaynin baan codsanaynaa.
Yeah, okay.
Aan Rashid Salaad na jedhani, obboleessa Hassan Salaad ka taakabatu hanga idaanti jeesan kaani. Marka eegi bacadda yaarsa waalli gaddeebiin gaalki kaan faanum jirra. Alhamdulillah, namichi kaan bacadda kolley nuni maxkamaddiin gad dhufne, maxkamaddiin isa isaan faanum yaan kolley irra xukumanii galati rabbii ta'ee bacadda suni kolley ganni 30 xukumanii. Nulleen kolley karsila ganni 100 yookaan ganna maisha isum hidhan feene, laakiin kolley amriin gar sirkaala jirti, kootii nam ganni 30 xukumte. Marka yaarsa kolley rabbin harisinnaa fi am gaalkiin ganni 30 jeela kee yoo rabbi xukumkiin isa ganni 30ti yoo alla, laakiin warri irraa abbiil warri gatoche irra yaala bahaan qabnu agnu laazima bakka mi shogulyaanu akkas rajaa qabna insha Allahu ta'ala. Marka rabbiin guddaani akkas qabaatan insha Allah.
Maqaan kii Bishaar Salaad naan jedhani, obboleessa Hasan Salaati. Wallahi mudda dheertuu eegi obboleessi keenya ijjeesani takkaba eegi gayyaane faanumisa jirra. Guddoo barbaanne, guddoollee itti dhibamne, guddoo muslimiintillee itti nu qarqaarte ka gari isiin iyyuu bakka walumaan barbaanne nam kan duuma armaan dhufnee guyyaa gasii faan yaanee keessi taan har'i miishoo baate ganni 30 xukumanii. Sila wanni nu feene waanuma gasir guddoo ka maisha faayidan feene ammoo irraan arganne. Alhamdulillah, amma waan inni hin qabnu yokollee inni appiil techellee faanum yaanne haqqi dhibii irraan eegnu wanni nu faanum yaanee akki nu hidhan techin akkasi duuma namni nu qarqaartanillee galata qabtanii asanteen isaana.